Yeza, bana, tunafahamu kwamba leo kuna kiputi ambacho kilipigika pale katika dimba la Benjamin William Mkapa kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison. So mechi iliweza kuisha kwa bila kwa bila, yani sare ya kuto kufungana, yani Yanga walitoka bila, lakini Polisi Tanzania nao pia walitoka hawajapata kitu. Hii tuliiona kiputi ambacho kilipigika pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa katika hizi timu ambazo zimekuwa na mashabiki wengi sana, hapa nazungumzia Simba pamoja na Yanga, kumekuwa kuna baadhi ya wasanii nao wakiwa ni mashabiki wa hizi timu. Sasa leo bwana Stan Bakora ameweza kuwachachamalia sana wanajangwani, wana Yanga, baada ya kutoka sare ya bila kufungana na kikosi cha Polisi Tanzania Prison, au sio bwana? Sasa Stan Bakora ameposti kwanza katika ukurasa wake wa Twitter ujumbe ambao unasomeka hivi: pointi zinapungua mdogo mdogo, then akaweka kimoji cha kucheka akasema mechi tatu hii no kutetema, pia akaweka vimoji vya kucheka. Sasa huu ni utani wa Stan Bakora ambao aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anawatania hao watu wake wengine upande wa pili, inamaanisha wanajangwani. Sasa Stan Bakora tunafahamu kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Sasa amekuwa akitoa utani kwa mahasimu wake hao wa Yanga kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea leo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa baada ya Yanga kutoka sare na Tanzania Prison. Sasa baada ya kuweka huo ujumbe ambao nimekusomea, aliuposti Twitter, then akaposti katika ukurasa wake mwingine wa Instagram. Ujumbe huo huo aliuposti Twitter. Aliandika tena hivi: pointi zinapungua mdogo mdogo. Akaweka vimoji vya kucheka. Mechi tatu hii no kutetema, pia akaweka vimoji vya kucheka. Huu ni ujumbe ambao aliuposti kwenye Twitter yake, then aka screenshot, lakini akaja kuposti huko tena katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya hivyo nikaona tena ameweza kuposti video nyingine ambayo inaonyesha gari ambayo imeweza kutobolewa kioo cha nyuma. Sasa utani ukazidi kuendelea, akazidi kuwatania watani wa jadi Yanga kutokana na kitu ambacho wamekifanya leo. Tunafahamu kwamba Mayele leo aliweza kukosa penati dhahiri shairi kabisa, ilikuwa inaonekana na aliweza kupaisha. Sasa Stan Bakora ameposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa utani kwa watani wao hawa wa jadi wa Yanga kusema kwamba hii ndo hasara ambayo Mayele ameweza kusababisha baada ya kupaisha penati. Hem, tuitazame hiyo video ambayo Stan Bakora ambayo aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa. Sasa hiyo ndo video ambayo Stan Bakora bwana aliweza kuiposti kupitia Instagram yake akitujuza kwamba jamani, ile penalty ambayo ndugu yetu Mayele leo aliipiga pale na kuweza kupaisha. Kwa hiyo hii ndo hasara ambayo ameweza kusababisha. Vioo vya watu huko vya magari vimeweza kuvunjwa. Ni utani tu, lakini si kweli kwamba baada ya Mayele kukosa hiyo penalty ndo imeweza kusababisha hii hasara. Ni utani tu, na tunafahamu kwamba Simba na Yanga hao ni watani wa jadi. Kwa hiyo wamekuwa na mashabiki zao, na huyu ni moja ya shabiki ambaye pia ni msanii ambaye kutoka katika kiwanda cha uchekeshaji, namaanisha comedy. Sasa amekuwa akiwatania Yanga kwamba ile penalti ambayo Mayele bwana ameweza kukosa, hii ndo hasara yake. Wewe una lipi la kuniambia? Ni kweli asemalo Stan Bakora au ninafikiri kwamba tu ni jokes zake za kawaida ambazo amekuwa akizifanya kila itwayo leo? Mimi ni Tavida Mswazi on the MRC right now, mkali wa update ambao anakukuletea zile update zote ambazo zinakuwa zina make headline katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Unaweza kutufollow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimo ambalo tunajuzanaga yale mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make headline huko katika mitandao ya kijamii. Leo Yanga bwana amesuruhu. Mimi si mwana Yanga, ila nitakujuza baadaye timu yangu ni timu gani. Good day.